Una akili kweli?
Sasa nipe jibu moja kama unanipa au unipi.
Ningekuwa nayo nisingekuwa nayo, yani hiyo sahau.
Sasa useme jibu moja kuliko kwanza kujiongelesha maneno.
Sikupi, yani sikupi.
Fresh kama unipi. Sasa jibu si ndio hilo kuliko kwanza kujiongelesha maneno mengine ambayo hayapo.
Ah, ndio hivyo yani.
Basi fresh basi. Vunga basi.
Dapendo huyu.
Niambie mdogo wangu.
Safi, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, umetoka wapi huko?
Ah, toka zangu huko dukani.
Vipi ndugu wangu anaendeleaje?
Hajambo, yuko nyumbani.
Mimi Love alinifuata nyumbani. Kuna kitu alikuja kuniambia, sijui nawe kakwambia.
Kitu gani tena?
Kama hajakwambia shoga yangu basi mimi siwezi kukwambia.
Asa naisi useme.
Niseme nionekane mbea. Mwatakaje nione mimi friji langu aligandishi?
Kwa hiyo wewe unashinda kuniambia kwa unaona mimi kwambia ni mtoto mdogo au ukiniambia jambo naenda kumwambia Love. Au sio?
Hapana, lakini naogopa ataniona mimi mbea.
Kama unataka kusema sema jambo, funguka ili nijue moja.
Haya, ngoja nikwambie. Love mimi alinifuata nyumbani, kaniambia kuwa anataka kuolewa.
Eh?
Habari ndio hiyo shoga. Anataka kuolewa
Na nani?
na kijana mmoja tu hivi hapa hapa mtaani kwetu. Wala hatoki mbali, ndo anataka kumuoa Love. Nahisi hata wewe pia unamjua.
Nani tena?
Anaitwa Boka.
Eh?
Habari ndio hiyo shoga.
Ndo ataka kumuoa?
Ndio hivyo anaitwa Boka.
Ah, namtakia kila la heri maana sina hata la kusema, maana Boka mwenyewe.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Sasa kama hujaambiwa, habari ndio hiyo. Kijana mwenyewe ndio Boka. Anakuja kuoa.
Ah, tuangalie mwisho wake inakuwaje.
Acha tuone, maana mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa sijui itakuwaje atakapoolewa kwenda ndani kwa huyo bwana. Maana hajiwezi kwa chochote kwa lolote, yupo yupo tu. Kula yake tu inamshinda, ile mia tu hana ya kwenda kununua kiwembe dukani. Haya. Haya. Kwa hiyo. Sawa. Haya.
Habari za hapa?
Salama tu Zale.
Ah, salama tu, namshukuru Mungu.
La nyumbani.
Ah, uko salama tu mizali, ndo kama hivi tumeonana, basi jambo la kumshukuru Mungu. Kikubwa ni pumzi.
Kwa kweli.
Sasa dada, mimi nimekuja na ujio wangu kwako kwenye swala letu lile la mtoto wetu. Mjomba bwana jana amenifika nyumbani, na baada ya kunifika akaniambia kwamba ule mpango wake wa kuwekeza pesa tayari kuna kiasi cha pesa kishafikia. Kwa hiyo ameniomba nije kwako ili tushauriane ni namna gani tutafanya, aidha kumtafutia kiwanja au kumtafutia banda. Sasa sijajua kuna kiasi gani kwenye upande huu.
Kuna pesa amewekeza kwangu. Hizo pesa ziko milioni 1, milioni 4.5. Milioni 4.5 anazo alizoziwekeza, na mimi nikamwambia kamwambie mjomba wako kama hizi pesa zimetimia.
Dada, mimi niko bega kwa bega na wewe ili mradi tu kumsaidia mtoto wetu kwenye swala hili. Na katika mawazo yangu mimi nimeona hapo kuna mambo mawili. Aidha tumtafutie banda la bei nafuu au tumtafutie kiwanja cha bei nafuu. Kile kiasi ambacho kitakachobaki basi tumnunulie tofali huko mbeleni. Kile kiasi ambacho kitakachowekwa tena tutaendeleza ujenzi. Au wewe unaonaje dada kwenye swala hili?
Mimi nilikuwa napendelea au naonelea bora tumnunulie banda. Tumtafutie banda la bei nafuu ili apate. Baadaye tutakuwa tunaongeza mambo mengine. Lakini sasa hivi kusema tumnunulie kiwanja itakuwa ngumu kwa sababu kiwanja kina gharama. Bora umtafutie banda la bei nafuu.
Ni kweli kabisa. Mimi nimekuelewa dada, tena ushauri wako umekaa vizuri. Sasa labda niseme jambo moja.
Sababu upatikanaji wa banda au kiwanja sasa hivi lazima utumie madalali. Kama ulivyojua sasa hivi mjini bila madalali huwezi kupata chochote. Kwa hiyo mimi hilo jambo nitakaa nalo na nitalipambania. Nitapambana na madalali mpaka nahakikisha napata banda la bei nafuu. Kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atatusimamia.
Basi sawa kaka, kwa kuwa wewe mzoefu wa mambo hayo, mimi kazi zote majukumu yote nimekuachia wewe. Zunguka, hangaika, pambana, utafute banda la bei nafuu, fanikishe mafanikio yetu.
Sio na wasiwasi dada, ondoa shaka kabisa, kwa sababu swala ambalo tunalifanya kwa ajili ya mtoto wetu, ili mradi tu apate kuwa na mafanikio yake na yeye ajisikie, ajue kweli mimi nimezaliwa na nina wazazi wangu. Kwa hiyo nitapambana kwa jasho na damu mpaka nahakikisha swala linakaa vizuri, wala usiwe na wasiwasi dada.
Sawa, basi haina shida, nimekuamini.
Haya, nisikuchoshe, mimi nikuache.
Aya, haya.
Haya.
Unajua nini kipenzi? Siamini kwamba ni kweli leo hii nipo na wewe hapa, kwa sababu mara ya kwanza nakutana na wewe ulinipa maneno fulani hivi ya kunikatisha tamaa, lakini kwa kuwa nakupenda kutoka moyoni sikukata tamaa mpaka siku unanicheki unaniambia bwana, nimekukubalia. Kiukweli nilifurahi sana tena sana.
Yaani kwanza siku ya kwanza nilikuona ile ulivaa mavazi fulani hivi ya ajabu ajabu, lakini ulivyokuwa ukaanza kunitafuta meseji zako, yaani ulikuwa unatumia meseji fulani hivi ambazo ni romantic sana, na sikutegemea kwamba yaani upo vile, yaani sijajua kama ni kwenye meseji au hata kwenye vingine pia upo romantic.
Acha masiala bwana, mbona mimi meseji zangu ni za kawaida tu.
Kwa hiyo naziona ni za kawaida, lakini kwangu mimi yaani zinanifurahisha sana. Kwanza nikisoma tu, yaani hadi mwili wenyewe unasisimka.
Unasema kweli?
Kweli
Sema nini? Nina vitu vizuri zaidi ya meseji ambazo nilikuwa nakutumia.
kuna nini tena?
Nakuomba ufumbe macho.
Haya. Haya.
Usifumbue mpaka nikwambie. Ah, fumbua.
Wow babe. Zawadi yako nzuri kipenzi changu. Nimeipenda.
Kweli nimependa?
Asante sana kwa zawadi kama hii.
Okay, basi nikisi kidogo.
Kwa hiyo nikukisi ndo naamini kwamba nimeipenda. Haya, sawa.
Asante sana my dear.
Asante pia.
Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Unajua nini? Kiukweli wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Yaani kwa jinsi nilivyokuona siku ile pale, maneno uliokuwa unaniambia, unanijibu, yani oh, mwanaume gani wewe? Mavazi yako angalia jinsi ulivyovaa vaa. Kiukweli niliumia sana.
Sasa kwani uongo? Siku ulivaa kama babu. Ila ungevaa kama leo hivi ulivyovaa.
Pole nimbatisha.
Leo kidogo afadhali umependeza.
Wewe tena.
Nimependa ulivyovaa leo kuliko hata ile siku.
Hauishi maneno. Kwa hiyo mimi naona muda umeshatuacha. Kama vipi wewe nenda nyumbani, baadaye nitakucheki.
Baada ya saa ngapi?
Nitakucheki kwenye mishale saa 10.
Haya, sawa.
Usiku. Basi poa. Basi poa, bye.
Haya, kwaheri.
Angalia, uwe makini.
Usijali.
Ya mimi kuwa na wewe kuzungumza. Lakini nashukuru Mungu imekuwa bahati mimi na leo kukutana kuzungumza pamoja. Kusema kweli na enjoy sana nikiwa nawe.
Mimi nimefurahi pia na naenjoy. Na namshukuru Mungu kunikutanisha mimi na wewe.
Sasa mpenzi, kwanza unauonaje upepo?
Upepo mzuri kama tupo beach.
Kweli? Unanipa asilimia ngapi za kuchagua eneo sahihi la kutulia mimi nawe?
92.
2. Kwa nini usinipe zote?
Upepo wake tu kama tupo beach, ila sio beach yenyewe.
Kweli?
Ndio.
Okay, sawa kipenzi changu. Unajua nakupenda sana. Yaani nakupenda kiasi ambacho akitokea mtu akiweka hela labda akaweka milioni 10 alafu na wewe mimi nitakimbia haraka sana kufuata wewe. Wewe ndo kipenzi changu, wewe ndo habibi wangu, wewe ndo daktari wangu, unajua kunituliza maradhi yangu ya moyo. Nakupenda sana. Alafu vipi kuhusu jibu langu? Maana muda mrefu sana toka ulivyoniahidi hujapata wasaa kunipa jibu langu.
Yaani kadiri siku zinavyozidi kwenda najikuta nazama zaidi. Kwa hiyo naahidi mi kwenye shida na raha, shibe njaa, nitakuwa na wewe. Yaani namaanisha mi nimekubali kuolewa na wewe.
What? Unasemaje? Wow baby. Nimefurahi sana.
Asante. Ndio hivyo, mi nimekubali.
Unajua nahisi kama naota vile. Yaani siamini ni kweli maneno hayo unazungumza wewe.
Ndio hivyo baby, lakini mi nahisi kama nitaibiwa.
Kwa nini?
Mimi dada kanipa safari ya ghafla, kaniambia nielekee kijijini.
Sasa huko kijijini hautaenda kuibiwa? Hebu niahidi basi ukienda huko kijijini basi. Niahidi ukienda kijijini hautaibiwa.
Sitoibiwa.
Nasema hivi kwa maana unajua kwamba nakupenda sana. Unalifahamu hilo. Na sitaki kabisa nikupoteze. Wewe ni kipenzi changu, wewe ni habibi wangu. Nakupenda sana. Kwa hiyo naomba uko kijijini ujitunze. Pia kabla hujaondoka naomba uniachie basi hata alama ya kukumbuka. Namaanisha kwamba unipe kumbukumbu nzuri, kuna vitu navihitaji kutoka kwako. Sawa bibi?
Kumbe. Haya, poa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Karibu.
Naona umechoka mwenyewe.
Acha tu nimechoka.
Lazima uchoke. Na upepo kwenye hapa, kwenye haya maua.
Ndio hivyo shoga yangu, tupo.
Mimi naenda zangu hapo kununua mboga. Nikasema ngoja nipite nimsalimie shoga yangu maana udugu tumemwagikana.
Karibu ndugu yangu, mie nipo.
Lakini sio kwa kuniacha huko ndugu yangu. Hata simu, hata salamu, umezidi.
Ndio hivyo tena, ndio hivyo tena na ubize.
Sasa udugu mimi sikai. Yaani kuna kilichonileta pamoja na kwenda kununua mboga. Ila kuna kilichonileta. Nikuulize. Maana kuna kitu nimekisikia. Nikasubiri udugu wangu utaniambia, nitajua hapa, nitapigiwa simu hapa. Sijapigiwa udugu.
Sio kwanza nikalia vizuri. Kitu gani tena?
Udugu wewe unataka kumuozesha ndugu yako na hujaniambia.
Shoga yangu. Sio tena mambo yenyewe kwa mambo mengi. Tena mambo kitani mengi mengi tafulani. Hapa nimeshinda hata kupata taarifa. Si unajua tena ndugu yangu mambo yalivyokuwa mengi haya. Kwa hiyo hapo shoga yangu, maana yule binti nimemsafirisha. Maana akapata mwanamume hana mbele, hana nyuma, hana chochote. Maisha yake alabi alabi tia maji.
We.
Si unaelewa?
Mwanamume si chochote, yani mwanamume kula yake yenyewe mpaka na familia yake. Hivyo kesho na kesho kutwa binti kapata mimba. Lawama ya nani? Mzigo wa nani? Si wa kwangu mimi. Nimeamua kumsafirisha mapema. Isije likatokea jambo hapo ngaja nikaonekana mimi.
Haya sasa makubwa nayo yasikia. Kwa hiyo unaniambia hapa hayupo.
Hayupo. Nimempeleka kijijini. Hapa najua tena kati hapo kwa ikai. Na mabinti zetu hawa. Watoto wa siku hizi wasiotulia. Wasichana wanapilika hawa.
Lakini iende irudi rafiki yangu, mimi sikulaumu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa tu nataka uniambie, unipigie simu, uniambie ili nikwambie. Huyo mwanaume mwenyewe hata mimi taarifa zake nilivyosikia huko mtaani, kwanza hata sio mzuri. Jinaume nasikia ninalelewa mpaka na kaka zake. Hiyo chupi ya kuvaa mwenyewe nasikia ananunuliwa. Kwa hiyo ndio maana nikataka unipigie nikuulize, nikwambie mdogo wangu, mbona unataka kumpeleka mtoto kwenye moto? Ila kwa hilo ulilolifanya, hapo mzazi akulaumu, ndugu akulaumu, na hata una lawama mimi naona.
Shogangu ndio hivyo tena. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Sasa udugu wangu mimi kilichonileta hapa ni umbea. Umbea nimeupata hapa, hata sina muda wa kukaa. Nataka niwahi nimwelekee mtoto maana yupo shule na muda wake wa kurudi ndio huu.
Karibu shoga yangu.
Basi ngoja niende nikuache.
Karibu shoga yangu.
Umbea huu utatuua.
Na mimi hapa nikoja nikaoshe vyombo maana nilikuwa nimelala hapa. Shoga yangu karibu.
Dada.
Niambie mdogo wangu.
Dada, mimi nimekuja hapa kwa sababu siku mbili hizi shogangu simuoni, ndio maana nikaamua nije hapa nijue labda kama anaumwa au ana tatizo.
Amna, nimemsafirisha.
Kumbe amesafiri. Basi mimi nilijua labda anaumwa, ndio maana siku hizi simuoni hata kwangu kuja kunisalimia.
Nimemsafirisha. Sio kesho na kesho kutwa hapa akapata mimba, mwisho wa siku lawama ikawa kwangu mimi kwa wazazi.
Kweli, maana yule bwana mwenyewe tunamjua, haeleweki mbele wala nyuma. Hata kazi ya maana hana, yupo yupo tu hapa mtaani.
Ndio hivyo, nimemsafirisha sio kesho na kesho kutwa hapa akapata mimba, lawama zikawa kwangu. Sio hiyo tena pakati mambo alishakuwa. Na nyewe sambo kwa mnaeka heka.
Dada, sio wote.
Wewe unakataa, kwani mimi sikufumange hapo?
Hata kama dada unanifuma, lakini bora mimi kuliko yule. Ye bwana yake haeleweki mbele wala nyuma, hata kazi ya maana hana. Bora hata mimi bwana wangu anajiweza.
Unabwabwaja kabla ameshamkuta mwenzio. Vipi angekukuta wewe hapo?
Hamna, sibwabwa ajili, anasema ukweli. Bora mimi kuliko yeye.
Haya.
Haya, sawa dada.